Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa jeshi la nchi hiyo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Iran katika kipindi cha siku 20 tangu kuanza kwa vita baina ya Israel Iran, ambapo wanashirikiana Israel na Marekani. Akizungumza na wanahabari, Netanyahu amepuuza ripoti ya upotoshaji na kusisitiza kuwa Israel inashinda vita hivyo kwa kuifuta misingi ya uzalishaji wa silaha nchini Iran. Netanyahu amebainisha kuwa tofauti na operesheni zilizopita, mashambulizi ya sasa yamelenga moyo wa viwanda vya Iran ili kuhakikisha hawawezi kuunda tena makombora au silaha za nyuklia. Amedai kuwa mamia ya vifyatulia makombora yameharibiwa na akiba ya makombora pamoja na drone imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Katika hatua nyingine, Netanyahu ametetea Israel akisema kuwa uhusiano wa kijeshi na kijasusi kati ya nchi yake na Marekani kwa sasa Donald Trump anakuwa akifanya maamuzi kulingana na maslahi ya taifa lake na sio kwa shinikizo la nje. Akizungumza na wanahabari Machi 20 leo, Netanyahu amepuuzia madai kuwa Israel imevuta Marekani kwenye mgogoro huo, akisisitiza kuwa viongozi hao wawili wanaona jambo moja kuhusu tishio la Iran na ustaarabu wa Magharibi. Anasema, je, kuna mtu anadhani unaweza kumwambia Rais Trump nini cha kufanya? Rais Trump kila mara hufanya maamuzi kulingana na kile anachoamini ni kizuri kwa Marekani. Hatupigani vita vyetu tu, tunapigana vita vyao pia. Netanyahu aliyasema hayo. Mara kadhaa pamekuwa na malalamiko ambayo yanatokea nchini Marekani kwa baadhi ya watu ambao hawautaki au hawaendani na utawala wa Donald Trump, wakisema ya kuwa rais huyo anapigana vita vya Israel badala ya kupigana vita vya Marekani, huku wakidai kuwa vijana na watoto wa Kimarekani wanauawa kwa ajili ya Israel. Netanyahu ameeleza kuwa tangu miaka 47 iliyopita wakati wa mgogoro wa balozi wa Marekani mjini Tehran, Trump alishatambua hatari ya utawala wa Iran. Amekumbusha kuwa Trump ndiye aliyefuta mkataba wa nyuklia wa Iran JCPOA, akauita mkataba mbaya zaidi kuwahi kuona. Amefichua kuwa kabla ya Trump kuchaguliwa tena walikutana Mar-a-Lago, ambapo Trump mwenyewe alimwambia bibi, lazima tuhakikishe Iran haipati silaha za nyuklia, na kwamba hiyo inaonyesha kuwa Trump ana dhamira yake binafsi kuhusu usalama wa dunia. Netanyahu pia amekumbusha kuwa Iran inaita Marekani shetani mkubwa, the Great Satan, na imekuwa ikihusika na vifo vya wanajeshi wa Marekani nchini Iraq, Afghanistan na Lebanon katika mji wa Beirut. Ameendelea kutoa wito kwa viongozi wa dunia kuwa waaminifu na kutambua kuwa mapambano ya Israel dhidi ya Iran si kwa ajili ya usalama wa Israel pekee, bali ni kwa ajili ya kuilinda dunia nzima. Amesema Iran yenye silaha za nyuklia itakuwa tishio kwa kila mji wa Marekani, Ulaya na maeneo mengine kote duniani. Huu ni mwendelezo wa taarifa ambazo amekuwa akizitoa ili kuendelea kuonyesha ni kwa namna gani wamekuwa wakifanya kazi kwa usahihi. Vita hivi baina ya Israel, Iran pamoja na Marekani vimekuwa vikipiganwa kwa njia nyingi, ikiwemo njia za propaganda na utoaji wa taarifa, ikiwa ni sehemu ya kufikishia dunia ujumbe kile ambacho taifa moja limekuwa likitekeleza. Marekani kupitia rais wake Donald Trump, lakini pia waziri wa vita Pete Hegseth amekuwa akitoa taarifa juu ya yale ambayo Marekani imekuwa ikiyafanya nchini Iran. Lakini pia kwa upande wa Israel, waziri mkuu Benjamin Netanyahu mara kadhaa amekuwa akitoa taarifa za mara kwa mara pamoja na jeshi la ulinzi la Israel IDF kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, na viongozi wake wamekuwa wakitoa taarifa juu ya yale ambayo wamekuwa wakitekeleza. Lakini pia kwa upande wa Iran kupitia mawaziri na viongozi wa taifa hilo wamekuwa wakizitoa taarifa mara kwa mara juu ya nini hasa ambacho wamekifanya na mipango yao, huku vitisho vikitamalaki baina yao.
Despite the fake news that is unfortunately being spread since the start of the war 20 days ago, we are winning and Iran is being decimated. Iran's missile and drone arsenal is being massively degraded and will be destroyed. Hundreds of their launchers have been destroyed. Their stockpiles of missiles are being hit hard, and so are the industries that produce them. That's important. In Rising Lion, we destroyed missiles and we destroyed a lot of the nuclear infrastructure. But what we're destroying now are the factories that produce the components to make these missiles and to make the nuclear weapons that they're trying to produce. We're wiping out their industrial base in a way that we didn't do before. And I want to close these opening remarks with one other fake news.
And that is that Israel somehow dragged the U.S. into a conflict with Iran. Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do? Come on. President Trump always makes his decisions on what he thinks is good for America, and may I add, I think what is also good for future generations. In this case, those interests are absolutely clear, and so is the clarity of our achievements. Together in close coordination with President Trump, the close coordination between America and Israel, our militaries, our intelligence services, we're achieving goals in lightning speed. But I want to say another word. It's been said that for 40 years, I've been saying that Iran is a danger to Israel and a danger to the world. That is true. You know who else said that? President Trump. 47 years ago, when the Iranian thugs took over the American embassy, he said how dangerous this regime is. In his first term in office, he didn't need any convincing. He said the Iranian nuclear deal was the worst deal that he'd ever seen, and he walked out of it. Right before his second term, before he was reelected, I went to see him in Mar-a-Lago. The first thing he said to me was, "Bibi, we've got to make sure that Iran doesn't have nuclear weapons." He said that to me. I didn't say it to him. He didn't need any convincing there either. Now, why did he say that? Because for more than 4 decades, this regime, as I said in the beginning of my remarks, is chanting, death to Israel, death to America. But they say Israel is only the small Satan standing in their way. The great Satan is the United States of America. And these ideological fanatics, these lunatics, define their raison d'etre, their reason for being, is wiping out Western civilization and America that leads it. They have claimed the lives, they've maimed and wounded thousands of Americans in Iraq and Afghanistan. They killed the American Marines in Beirut. They bombed your embassies. They tried to assassinate the American president, Donald Trump, not once, but twice. Now they blackmail for oil. Just imagine what they would do, what they're capable of doing, if these lunatics had nuclear weapons and the means to deliver them to every American city and every European city and everywhere around the globe. This is a danger for the entire world. It's certainly a danger for Israel. It's certainly a danger for America. We see eye to eye on that. President Trump and I, Israel and America. But I think if people are honest, if leaders are honest, they would understand that we're not only fighting our fight, we're fighting their fight. Despite the fake news that is unfortunately being spread since the start of the war 20 days ago, we are winning and Iran is being decimated. Iran's missile and drone arsenal is being massively degraded and will be destroyed. Hundreds of their launchers have been destroyed. Their stockpiles of missiles are being hit hard, and so are the industries that produce them. That's important. In Rising Lion, we destroyed missiles and we destroyed a lot of the nuclear infrastructure. But what we're destroying now are the factories that produce the components to make these missiles and to make the nuclear weapons that they're trying to produce. We're wiping out their industrial base in a way that we didn't do before.